Haijalishi mimi na wewe tumetenda mangapi, haijalishi mimi na wewe tumefanya mangapi, utabaki kuwa nafasi kubwa ndani ya moyo wangu mimi, utabaki kuwa nafasi kubwa ndani ya moyo wangu mimi, japo wengi wanakufuatilia lakini hawakuwezi.
Eh.
Unanionaje?
Asikiliza mwanangu. Hiyo mimi waga nakuandafiaga sana, nakuelewaga sana.
Acha kujilimbwasa basi, ongea nikusikilize nikuelewe.
Kama vinga.
Original mimi unanionaje?
Ah, original mie, wewe fake bwana.
Acha hizo.
Asikiliza mwanangu, unajua leo imekuwa kama ndoto.
Oya, niambie.
Waga nakupataga yani nakumanyaga yani unaniandafiaga sana.
Ah, nielekeze.
Waga nakuelewa sana kinoma noma yani. Najua mtoto mzuri nini mweupe au sio?
Nielekeze.
Nakuelewa vipi sasa tunafanyaje mazingira sasa?
Sikia mshikaji. Au mapigo ya mapenzi achana nao mwenyewe beach boy. Afu sio pigo zangu wala nini mshikaji wangu.
Yaani mimi sio pigo zako tena.
Yaani sio pigo zangu. Afu nakuona mwenyewe kama mshamba tu mtoto mdogo.
Ah, achana na wauni, wauni watakusaidia nini mwanangu? Unaona?
Sikia mshikaji, kuna sehemu wanauza dawa mazingira haya.
Dawa ndo nini?
Yaani bangi.
Inahusiana nini? Bangi. Bangi ndo nini? Mimi sijui bwana.
Sikia basi. Kanichukue dawa za shilingi 5,000, alafu 5,000 ishi nayo. Mwambie kuwekee kali, yaani zigi kama zote. Niletee mimi niko hapo na kusubiri mshikaji wangu.
Mwanangu.
Fanya hivyo mshikaji babu.
Mwanangu analetea pigo gani hizo?
Acha kujilimbwasa mshikaji. Nenda kanichukulie mazingira. Nakusubiri.
Kwa mtoto wewe.
Fresh mwana.
Dada, mimi nimekuita hapa ili tuweze kuongea kwa sababu kuna mambo yametokea hapa ndani si mazuri baina ya huyu na wifi yake hapa. Sasa tatizo linaweza kaa ni dogo, lakini baadaye tukiliacha linaweza kaa ni kubwa. Lakini lengo pia la kukutana hapa ili tatizo tulitatue liweze kuwa sawa. Sasa basi, nataka kujua kati ya huyu na huyu wifi yake wanagombea nini? Yaani kuna ugomvi wa kiasi gani? Yaani ugomvi wao shida ni nini hasa? Lakini pia bibie huyu ana kama wiki mbili, kama sio wiki mbili au tatu, halali hapa nyumbani, kashaondoka hapa nyumbani. Lakini tatizo kubwa ni huyu hapa. Sasa nikasema si vibaya dada nikuite, japokuwa tumekutoa mbali, umechoka, hilo naomba unisamehe. Lakini nikasema si vibaya nikuite wewe dada yetu uje hapa tuzungumze, tujue shida ni nini hasa kubwa na tatizo ni nini, ili tuweze kujua hapa.
Haya, mmeanza lini ugomvi wewe na wifi yako?
Mama, mi hata sielewi. Mi naona tu Wifi ananichukia, kila anachokifanya anaona kama ninakosea. Yaani sina anachokifanya kwake kikawa ni kizuri. Mi hata sijui shida ni nini, labda kwa sababu ya uwepo wangu hapa.
Haya, mkwe wangu, hebu na wewe sema.
Mjomba
Naam.
na mama, naombeni mnisamehe, naombeni mnisamehe. Wifi pia naomba unisamehe, na mume wangu naomba unisamehe.
Wala usijali, sisi tupo hapa kwa ajili yako. Umesikia? Wewe hapa, hii ni nyumba yako, hapa sisi tupo nyumbani kwako. Kwa hiyo sisi tumekukosea wewe, sisi ndo tunaomba utusamee, lakini zungumza, tupo kwa ajili yako, tujue tatizo ni nini hasa. Basi.
Kiukweli mambo ya wifi anayoyafanya humu ndani ndio amenipelekea mimi kuwa hivyo, kubadilika kwa kiasi kikubwa sana mjomba. Wifi amekuwa amefanya vitu vya ajabu sana humu ndani ambavyo mwanamke yote hawezi kuvivumilia. Mavazi anayoyavaa hata mimi mwenyewe siwezi kumvalia mume wangu. Ukaribu ambao uko yeye na mume wangu, hata mimi mwenyewe siwezi kukaa na mume wangu hivyo. Hajali hata mbele za watu.
Anaweza akatoka chumbani kwake akaenda chumbani kwangu akalala. Yaani vitu ambavyo binadamu wote hawezi kuvivumilia. Kiukweli kabisa alikuwa siamini kama wifi na mume wangu ni ndugu, kutokana na matendo ambayo wifi anayafanya humo ndani. Lakini katika uchunguzi wangu, kuna siku nilichukua simu mume wangu akiwa bafuni, ndio imekuwa hivyo. Ndio maana niko hapa, naomba msamaha, mnisamehe. Mimi sijajua kama wifi ndio hulka yake tu jinsi alivyo. Nilimfikiria mambo makubwa sana. Naombeni mnisamehe mjomba.
Haya. Wewe sasa na wewe muombe msamaha huyu.
Omba msamaha hapo.
Unajua, ngoja dada huyu mrudishe nyumbani akalime miogo kwanza huko. Wewe ni binadamu, huyu ni binadamu. Kuna kukoseana. Eh? Tupo hapa kwa ajili ya kumaliza tatizo. Sasa wewe unataka kwamba tatizo liendelee. Una maana gani? Kwani kuomba msamaha wewe unashindwa nini kuomba msamaha? Shemeji, huyu usimpeleke chuo tena.
Hapana mjomba, kwa sababu chuo tushalipa ada. Kikubwa zaidi mjomba, mi niombe pia msamaha kwa sababu mke wangu alivyoondoka ulitumia nguvu kubwa sana kumrudisha, na hii yote kwa sababu unanipenda mjomba wako. Kwa hiyo tusamehe sisi, na pia shangazi, naomba utusamehe kwa sababu umetoka kijijini, umeacha mambo yako ya kufanya, umeamua kuja mjini kwa sababu ya matatizo yaliyotokea. Mimi namshukuru Mungu kwa sababu mambo yote yameenda sawa, ila mtusamehe sana kwa sababu sisi ni vijana wenu.
Haya, nenda kapike sasa.
Inuka, inuka kapike.
Mama tumesema yameisha jamani. Yaishe kweli. So wiki nzima hapa story ni moja ndani tu. Watu tunakoseshana amani.
Wewe unampangia mama yako namna ya kuongea? Yaani wewe umepata kamserereko. Mtu anajitolea pesa zake anaungaunga kupeleke chuo. Bado unaleta kiburi. Eh? Yaani kwa sababu toka umeanza kuvaa hayo manguo yako ya kichuichui, kujifanya mbalozi, hehe, kujifanya wewe uko mikumi unakwea kwenye miti. Hizo ni nguo tu. Kwani wewe ulivyokuwa kule kijijini ulikuwa unavaa nguo gani? Si ulikuwa unavaa magagula wewe? Ukitembea linaburuza hapa mpaka Makambako kule.
Umeona kaka? Hali hao bado wana mambo ya kizamani sana.
Mambo ya kizamani wape na hizo nywele kujifanya mbalozi. Hebu nenda kupika huko. Yaani nguo ya chui chui mnajifanya nyinyi ndio chui chui mnaluka luka.
Nenda jikoni.
Hapa nyumba ya mtu.
Wifi twende.
Wifi twende wapi? Kwenda.
Nakuja kusaidia mwifi yangu.
Nenda kapike huko. Toka ama zoga nyimbo awe. Varago huo. Unanya yenu awe. Kusea, ani sea ani yanga.
Wifi nakusubiri.
Umejileta. Mshikaji wangu wewe, 10,000 tu nakukimbiza, kaniletee dawa, umetembea nayo. Au una shida na hela mshikaji wangu? Si nakupenda nakupenda.
Sikiliza nikwambie.
Kwa hiyo nimekuja nimekuta ushacheza.
Au sio? Wachukulia simple 10,000 unaiona ndogo eh? Au una shida na hela mshikaji wangu? Si hatuna shida na hela. Wewe vipi mshikaji wangu wewe? 50 hapa shika. Shika hela hii. Shika hela hii hapa. Sina shida na hela. Afu shika hii hapa ndaka niletee dawa za shilingi 10,000. Kali, zigi, niletee afu kimbia nayo nakutani shai. Wewe nenda kachukulie. Mwamba, kimbia na hiyo afu nikuonyeshe.
Ini hawakuwezi manga api haijalishi mimi na wewe tumefanya mangapi utabaki kuwa nafasi kubwa ndani ya moyo wangu mimi, utabaki kuwa nafasi kubwa ndani ya moyo wangu mimi, japo wengi wanakufuatilia lakini hawakuwezi. Ah, mume wangu, mume wangu,